Pride.
Vipi sasa kushoto?
Aha. Wanafunzi mikono juu. Aha. Na walimu mikono juu. Ehe. Watu wote mikono juu. Aitebo mikono juu.
Aitebo mikono juu, mnaambiwa jamani.
Na walimu mikono juu.
Twende.
Yelele, yelele. Wanafunzi mikono juu.
Wanafunzi mikono juu kushoto.
Watu wote mikono juu. Yelele,
Twende sasa.
Habari hii inatokea Karatu mkoani Arusha, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Wadau mbalimbali wa elimu nchini wameanza maandalizi ya kupokea mabadiliko ya mtaala mpya wa elimu, na shule ya msingi Tumaini Junior iliyopo wilayani Karatu imejinasibu kuwa ipo tayari kupokea mabadiliko hayo ambayo mabadiliko yake yanategemea sheria itakayoidhinishwa na Bunge na serikali kutangaza kwamba ianze kutumika. Katika maandalizi ambayo shule hiyo inajinasibu kwamba imeshafanya ni kuandaa walimu kupokea mabadiliko hayo, na wanafunzi wameshaanza kufundishwa ujuzi utakaowasaidia kujiajiri kwa vitendo. Hayo yamesemwa na ndugu Modest Bayo, mkurugenzi wa shule ya Tumaini Junior, wakati wa mahafali ya shule hiyo wanafunzi wanaohitimu darasa la saba mwaka 2023.
Ndugu mgeni rasmi, mambo mengi yaliyokuwa niliyategemea kuyazungumza kweli yamesemwa, yameonyeshwa kwa vitendo kwenye risala, kwenye maendeleo ya shule aliyosoma mkuu wa shule. Sina haja ya kurudia yote, macho yetu yote yanaona. Tunakoelekea kuna mabadiliko makubwa katika elimu yetu ya Tanzania. Tulikuwa na mtaala wa zamani, sasa hivi tunaelekea kwenye mtaala mpya ambao utaelekeza fursa nyingi sana kwa vijana wetu wa Tanzania. Shule za Tumaini ziliona mbali mapema sana katika kutengeneza elimu ya ziada ambayo elimu hiyo imeendelea kuwasaidia watoto wetu kufanya vizuri popote pale walikokwenda, kwa sababu maandalizi hayo yalianza kutoka elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na sasa elimu ya sekondari kidato cha sita. Mimi nimeshiriki katika vikao mbalimbali vya maandalizi ya mtaala mpya kwa kutoa maoni, na nimshukuru Mungu kwamba maoni ambayo tulitoa na wengi waliyatoa kuelekea katika uanzishwaji wa mtaala mpya kwa mwaka wa 2024 na kuendelea. Sisi Tumaini, yale ambayo yanakwenda kuanzishwa au kuhuishwa, kwa sababu lazima yapitie katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili yaweze kuthibitishwa na kuidhinishwa na Bunge ili matumizi hayo ya mtaala mpya uendelee kwa mwaka 2024. Kwa hiyo kwetu sisi hayo hayatatusumbua sana, kwa sababu watoto wetu walishafundishwa, ni kubadilisha tu kitabu cha mtaala wa zamani kwenda kwenye mtaala mpya. Na bahati nzuri katika kuanzisha mtaala mpya, sisi Tumaini kwa shule ya msingi na shule ya sekondari tayari hata walimu walishaandaliwa mapema sana. Kwa hiyo hili halitakuwa jambo geni kwetu, na amini kabisa kwamba tutafanya vizuri zaidi kama tulivyowahi kufanya vizuri zaidi. Ndugu mgeni rasmi, mimi niwapongeze sana wanafunzi wa darasa la saba kwa jitihada zao zote. Watoto hao wamefanya vizuri katika sekta mbalimbali, maeneo mbalimbali, na hasa katika taaluma. Katika michezo, shule ya Tumaini haijarudi nyuma, inafanya vizuri zaidi. Katika kutoa vipaji kuanzia shule ya msingi, lakini hata mpaka shule ya sekondari. Umeona wanafunzi wa sekondari waliokuja hapa wamefanya yale waliofanya, kuanzia kwenye masuala ya tehama, mfano elimu ya kompyuta, matumizi ya kompyuta katika kutengeneza Programu mbalimbali. Hayo yote ni matokeo ya maandalizi ya mapema kwa ajili ya elimu katika karne ya 21. Kuna masomo inaitwa PBL, Project Based Learning. Haya masomo yanamsaidia mwanafunzi kujifunza mazingira yake mwenyewe, na akijua yale mazingira yake anatafuta namna ya kufanya utatuzi wa mazingira. Yaani pale anapoona kwamba kuna tatizo, yeye anatakiwa afikirie mwenyewe ni namna gani anaweza kusaidia hayo mazingira yawe rafiki. Kwa hiyo tukarusha chombo kwenda angani, matumaini yetu. Na sisi shule yetu inaitwa nini? Tumaini. Na sisi tuna nini? Matumaini ya kufanya mambo makubwa zaidi.
Jukumu la kutoa elimu kwa watoto wa shule zote za msingi na sekondari nchini Tanzania ni jukumu la serikali. Lakini ilifika mahali serikali ikaonekana imezidiwa na jukumu hilo, ikatoa fursa kwa watu binafsi, lakini vile vile kwa mashirika mbalimbali kuanzisha na kuisaidia serikali katika kutoa taaluma kwa watoto wa nchi hii. Mmojawapo wa mtu aliyechangamkia fursa hiyo ni Mr. Bayo. Hongera sana. Ndani ya ndoto yake ndogo ile ambayo tunasema ilikuwa ndogo kama punje ya haradali enzi hizo, alianzisha madarasa kwenye nyumba yake. Nakumbuka na mimi nilikuwepo, kwa hiyo na mimi ni mkongwe. Tulikimbizana naye kweli kweli, tukiwa tunashangaa ndani ya nyumba una darasa. Lakini baadaye tulikuja kugundua ya kwamba ana nia, ana ndoto na ana msukumo wa kuifikia ndoto yake ya kuhakikisha watoto wa Tanzania wanapata elimu iliyo bora. Tukamsupport. Leo Tumaini ndo hii hapa. Leo Tumaini imefikia hapa, na nikiri ya kuwa hapa ilipofikia inatuonyesha ubora wa Tumaini ulivyo, na unanifanya mimi nitembee kifua mbele nikijua Tumaini ipo kunibeba mimi kama mdhibiti mkuu bora wa shule wilaya ya Karatu.
Wazazi mikono juu.
La saba nasi twaondoka leo, tutawamisi sana. Ni ngazi ndefu tumeipanda mpaka tupo hapa. Twashukuruni Tumaini yetu kwa malezi bora. Kilele hapa ila mengi
Ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu.